Tulikubaliana na ndugu yangu mkubwa Prime Minister Raila Amolo Odinga kwamba Kenya hii haihitaji migawanyiko, haihitaji ukabila, haihitaji chuki. Ni tuwaunganishe wananchi wa Kenya, na Mungu ametupatia nafasi ya kipekee katika serikali hii ya broad based, serikali ya mapana na marefu, ya kuhakikisha ya kwamba hakuna sehemu ya Kenya inawachwa nyuma. Na tumekubaliana ya kwamba mambo ya maendeleo ni haki ya kila sehemu ya Kenya. Na ndio sababu hiyo tumekubaliana ya kwamba there must be equity in the sharing of the resources of the Republic of Kenya. Na ndio tumekubaliana ya kwamba hii barabara tunatembea kwa pamoja. Kuna watu wengine hawataki tugawanye rasilimali ya Kenya kwa usawa. Lakini mimi nataka niwaulize tafadhali, hakuna Mkenya ama sehemu ya Kenya iko hapa kimakosa. Hakuna jamii yoyote ambayo iko Kenya hii kwa ruhusa ya watu wengine. Sisi wote tuko hapa kwa mapenzi ya Mungu. And it is our responsibility as leaders to work together to make sure that we discharge our responsibility of equity and justice to the people of Kenya without leaving any community, any area, any region behind. Nawashukuru sana kwa sababu tulikubaliana ya kwamba tushughulike na mambo ya elimu ya watoto wetu. Na ndio sababu hiyo tumeajiri walimu 76,000 wapya. Before the end of this year tutaajiri walimu wengine 20,000, kwa sababu tunataka kila mtoto wa Kenya apate nafasi sawa kusoma, kwa sababu elimu ndio inatuletea usawa katika taifa letu la Kenya. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. And that is why we must work together so that we can educate all our children.